Bwana, kwa jezi imempendeza kabisa shabiki wa klabu ya Yanga. Ni mtata sana ushabiki, namjua vizuri sana. Sasa nataka tuanzie kitu kimoja. Leo wenzenu wanashinda goli 2-0 hapa. Lakini nikaambiwa nikikutana na wewe nikuulize swali, wewe ni Yanga ni Simba? Naanzia hapo hapo, wewe ni Yanga ni Simba?
Siwezi kuwa mbabaifu, siwezi kusema uongo kwa sababu hapo umeniuliza swali. Mimi ni shabiki wa Yanga kindakindaki na ni mwanachama wa Yanga kindakindaki. Kwa bahati mbaya sijatembea na kadi kwa sababu ni bahati mbaya na si kawaida yangu. Mimi ni mwanachama wa Yanga na ni shabiki wa Yanga. Lia lia, Yanga ikipoteza ndugu zangu, yani mimi hata hii miguu inatetemeka. Umeshanielewa? Nimefungwa na Ihefu kule kwenye majaribu ya mpunga 2-1. Guys, yani miguu kusimama ilikuwa ni shida. So nataka nianzie hapo. Mimi ni shabiki wa Yanga lia lia. Si kwa bahati mbaya, na nataka nikushukuru kitu kimoja. Najua utakuwa umenisahau lakini mimi nakukumbuka vizuri sana.
Ukatangia uwanja wa Uhuru na kukumbuka maeneo mengi sana.
Tofauti na hivyo, kwa sababu interview yangu ya kwanza, kwa sababu wewe ndio mtu ambaye umenipeleka mjini mpaka saa hizi waandishi wananiita wao wenyewe, kwa sababu mwanzoni nilikuwa najipendekeza, lakini so far wao wenyewe wananiita njoo.
Tena tulitumia tochi.
Ni hapa hapa Azam Complex, umeshanielewa? So naweza kusema at the first day Lokoma TV ndio iliyonipeleka wapi mjini. Sijaanza kupata matunda, lakini so far so good, nafahamika, mashabiki wa Simba wananifahamu. Madam Johari, whatever itakavyokuwa, ukizungumza Lokoma, Ukizungumza Lokoma umemzungumzia huyo madam.
Igwe.
So nakupongeza sana brother. Najua utakuwa umenisahau na media zingine zilikuwepo. Nakupongeza vibaya sana.
Passion yako unavyoenda utafika mbali mzangu. Sasa unafikiri kwa nini watu wanasema wewe ni Simba uliovaa jezi Yanga? Unafikiri kwa nini mtu anasema hivyo?
Mimi
Mashabiki baadhi wa Yanga wanasema wewe ni Simba umevaa jezi Yanga.
umesikia kitu kimoja ni hivi. Ukiangalia interview,
Yaani wewe kama mchome mchome hivyo, kama mpachikwa hivyo.
nisikilize, listen me. Ukianza kuangalia interview zangu nyingi tangu ile siku ya kwanza, umeshanielewa? Sijawahi kuizungumzia klabu ya Yanga vibaya, kwa sababu mimi ni mwanachama. Ukiizungumzia vibaya klabu, whatever itakavyokuwa, wanachama wenzako watakuona, watakufuata, watakukanya. Na ukiendelea na tabia ya kuwakosoa wachezaji au uongozi, automatically wewe watakuchomoa tu kwenye wanachama. Kwa sijawahi hata siku moja, na kama ukikuta video yangu hata moja ambayo unawaprovoke wanachama au wanachama wenzangu au viongozi au wachezaji, ilete hapa, mimi nitakulipa milioni 1 kila baada ya dakika moja.
Mambo yenu hayo, Kisugu alituambia milioni 1 mpaka leo tuna rabi yake unajua.
Kisugwe. Sasa ukizungumzia mtu ambaye ndio maana nasema hivi, mashabiki wa Simba kwa sasa huwezi kuwaamini kwa sababu ni kama wamechanganyikiwa. Ndio maana hata mimi saizi interview nyingi, kwa sababu mimi kwenye mechi za Simba ukiona nimekosa basi hiyo siku naumwa. Nyingi nipo. Yaani mimi naweza nikahudhuria mechi ya Simba kuliko ya Yanga. Kwa sababu hawa watu kwa hali iliyopo saizi, kwa sababu saizi kaka nisiwe mwongo. Kwa hali ilivyo saizi, kwa sababu nimeangalia kwenye ule msimamo Simba kuna hatihati inaweza kukamata nafasi ya tatu. Kwa hiyo leo mimi hapa nimekuja kumsupport Simba aende akamate nafasi ya pili, kwa sababu Simba akishika nafasi ya tatu automatically mimi nitakosa mtani, nitakosa mtu ambaye wa kutaniana naye. Kwa hiyo nitahakikisha iwe jua iwe mvua, nitahakikisha Simba Sport anakamata nafasi ya pili. Akishika nafasi ya tatu nitafedheheka, nitasononeka sana, nitakuwa nimeshakosa mtani. Ndio maana leo nimekuja hapa kumsupport na so far so good, ameshinda 2-0. Clatous Chota Chama. Huwezi kumkataa Chama.
Yeah.
Narudia, huwezi kumkataa Chama hata siku moja. Na kama ukimkataa, nitamkataa hapa. Umeshanielewa? Nitamkataa hapa. Lakini roho nitafanyaje? Ni mchezaji mzuri. Na ilivyokuja hii, kwa sababu hii nini, hii mjadala, hii discussion ya Pacome na Chama imekuja saa hizi kwa sababu ya kufanyaje? Ya kumix, kudilute, yani kupunguza nini? Kupunguza makali. Chama ni mchezaji mzuri. Pacome ni mchezaji mzuri. Pacome amechukua MVP wa Ivory Coast, na ukizungumzia wachezaji watatu Tanzania huwezi kumwacha Chama na kwenye list kusema ni mention namba 1 Pacome, namba 2 Aziz Ki, namba 3 nani? Clatous Chota Chama. Fact itabaki kwa fact. Umeshanielewa? Huwezi kukataa fact. Kwa sababu
Watasema wanapiga kelele, watasema wanapiga nduru, wanapiga nduru.
reality baki kwa reality. Umeshanielewa? Kwa sababu Pacome ametoka Ufaransa, ameenda pale Ivory Coast, ameperform vizuri na amechukua MVP na amepeleka ASEC Mimosas nusu finali. Amekuja hapa Tanzania, amewasha moto kwenye hii michuano ya group stage, amefunga goli ngapi? Goli 3 na assist ngapi? Somebody kama mbili. Mbili plus. Mbili plus, tuseme mbili plus tu tuweke hivyo. Umeshanielewa? Haya, tuje tummention nani Chama. Chama ameshinda goli ngapi? Goli 1 nafikiri na assist, kitu kama hicho. Na amefanya hivyo dhidi ya TRA ya Botswana, ile inaitwa TRA FC ya Botswana.
Moja goli moja.
TRA wa Jwaneng Galaxy, kwa sababu TRA ile ya Arusha ya Moshi si ya Moshi, Wamempiga pa goli 6.
Jwaneng Galaxy hao. TRA wale.
Makirikiri amefungwa goli 6 pale. Different ni nini? Utofauti wake ni nini? Kwa nataka nikwambie hivi, mchezaji mkubwa tunampima kwenye mechi kubwa. Amekuja hapa Wydad, Ivory Coast, Morocco na hapa Tanzania. ASEC Mimosas amekuja hapa, ameenda na Morocco. Sambade nani mwingine? Huyo Makirikiri kule ameshindwa kufanya nani? Kwa hapa yule Makirikiri hivi, hebu tuseme tu ukweli, kwa sababu mpira ni reality, ni uhalisia. Huwezi kudanganya, utadanganya tu mdomoni, lakini uhalisia utabaki vile vile, kwa sababu hilo Lokoma ni TV kubwa. Wanajua, kwa sababu watu wanajua na bana, hawa Simba ninachofurahi kitu kimoja, wewe unajua na, pembezoni wanasema, mimi leo hapa nasema mtani, unasema sana kwenye mtandao, yale maneno mtani yanatuumiza. Ukweli, mbona ukweli unafahamika? Sawa, unachukua ubingwa, lakini sisi hatutaki kutufanyaje, kutuprovoke. Na mimi nitazidi kuwa provoke siku hadi siku, kwa sababu sisi tulikuwa na Molinga, tulikuwa na Ipe, tuliitwa utopolo, tulikimbia hizi mic, tulikuwa naona kama kituo cha polisi. So far so good, leo tuko vizuri, Yanga tunaongoza ligi, tutasema mpaka yani mpaka kiama. Na mimi nasema hivi, huu ubingwa tutauchukua mpaka tutakapochoka, na tukichoka tutachagua mtu wa kumpa. Tunaweza tukampa Namungo, tunaweza tukampa Ihefu, yoyote yule, yoyote yule, yoyote yule, umeshanielewa? Yoyote yule ambaye atakuwa na adabu ndio tutampa ubingwa. Simba Sport, kama utakuwa na adabu 2028 tutakupa ubingwa. Kama utaendelea kuwa na nidhamu mbovu hivyo ya kutukana wachezaji wetu, kumlinganisha huyo Chakome nani Chama wenu huyo na Pacome, tutachukua ubingwa back to back mpaka 2030. Na mimi nasema hivi, alisema Haji Manara Eri Bugatti, alisema hivi alivyokuwa Simba, Simba anachukua ubingwa mara 10 mfululizo. Ametoka Simba amechukua mara 4 mfululizo. Alisema hizi sita zilizobaki zinafanyaje? Zinahamia upande wa pili. So far so good, tumeshachukua mara 2, hii ni mara 3, 90% hii inaenda kuchukua mara 3. Na sisi kuchukua ubingwa back to back Lokoma TV si hoja, yani sio discussion, kwa sababu sisi tumechukua ubingwa back to back mara 4. Nakupa hiyo, nakupa kwa sababu hii ni Google. Mimi hapa nafungua mafaili.
Wewe Google eh?
Umeshanielewa? Nisikilize, hii ni Google tosha. Yaani hapa nafungua mafaili. Yanga imechukua ubingwa back to back. Tukichukua saa hizi, nisikilize, listen, mimi nakupa fact kwa sababu hii Lokoma watu hii ndio inaenda kupandisha like.
Nipe vitu, nipe vitu.
Sikiliza, tumechukua ubingwa back to back mara ngapi? Mara 4. Tukichukua saa hizi itakuwa mara ngapi? Ya 5. Tumechukua ubingwa back to back kwa sababu ligi kuu Tanzania bara imeanza mwaka 1965 rasmi. Na mara ya kwanza aliyechukua ubingwa ni Simba Sport, ili ikiitwa nini? Ikiitwa jina la Sunderland, si ndivyo? So far akaja akachukua timu inaitwa Cosmopolis, jina akaja akachukua mwaka 1968 mpaka 70 mpaka 72 Yanga anachukua ubingwa back to back mara 5. Tumekuja tena kuchukua hii, wewe weka vizuri, tumekuja tena kuchukua ubingwa back to back mara 3 mwaka 1991 mpaka 93 mara 3 mfululizo. Tumekuja tena kuchukua ubingwa 96 mpaka 98 back to back mara 3 mfululizo. Tumekuja tena kuchukua ubingwa back to back 2014 mpaka 17 back to back mara ngapi? Mara 3. Tukichukua saa hizi itakuwa ni back to back mara ngapi? Mara ya 5. So far so good, tuna 90% ya kuchukua ubingwa msimu huu. Ndio maana ukianza kuangalia wao wenyewe wamekiri. Hapa hawawezi kuzungumza, hata ukimuita nani, hata ukimuita Mangungu atakukataa. Hapa hawawezi kusema Mangungu whatever yoyote, isipokuwa ukiwavutia pembeni. Mimi juzi nimezungumza pale, tulivyotoka tu wanasema mtani, bana, una timu nzuri, una watu. Mimi na Yanga hata kama ikipoteza mechi unaona kabisa watu wamepoteza mechi, lakini wanapambana. Umeshanielewa? Mashabiki wa Simba wanawalaumu wachezaji wao kwa sababu wanaona hawadanganyi, mpira haudanganyi. Umeshanielewa? Sisi hapa tumefungwa, tulifungwa na Ihefu, lakini kila mtu anifanyaje? Alipiga makofi akasema bana, so far so good, tumeshafungwa, tufanyeje? Tuvute soksi, twende mbele. Na tumesonga mbele mpaka saizi pointi 7. Nani atakayemfunga mpaka kengere? Kwa jinsi ilivyo hivyo. Paka Mabaka ulisimama juu ya mti ukasema mimi nani, chini ya mti ulisema utamfunga nani? Paka kengere. Nimekupiga gongo 5 Mkapa. Na mimi nashindwa kuelewa guys. Blaza, leo hapa nimezikuta jezi za nani? Unapata jezi za Mamelodi. Unapata wapi ujasiri wa kutaniana na Yanga? Mtu ambaye amekupiga gongo 5. Mimi nimepiga gongo 5 na Simba Sport Club mwaka 2012. Sijawahi kubishana na shabiki wa Simba yoyote yule. Nimekuja kuanza kubishana mwezi wa 11 tarehe 5 ndo nimeanza kuzisogelea hizi mic. Nilikuwa naogopa. Nataniana vipi na mtu ambaye kwanza anachukua ubingwa mara 4 mfululizo? Umeshanielewa? Amekupiga gongo 5 ambazo wewe huwezi kujitapa kwa namna yoyote ile. Labda nianze kufungua mafaili ya mwaka 1970 na kitu ambacho ni uongo. Fact ni fact. Kwa hii miaka 10 iliyopita, si ndivyo? Au 20. Mimi nimeanza kushabikia mpira mwaka 2000. Ukisema ni mention kuanzia mwaka 2000 mpaka saa hizi na kutajia mechi zote, nani kwa ubingwa, aliyefuatia ni nani, aliyefuatia ni nani, mpaka sasa nakutajia kwa sababu hii ni Google tosha. Kwa nataka nikwambie hivi brother, mpira ni mchezo wa hadharani. Nikikosa kuchukua ubingwa msimu huu kwa timu hii, kwa wachezaji wale na wanachama hawa na viongozi hawa, nitafedheheka sana.
Kuna mtu alisema tumpasue uzazi. Wewe unasema ukikosa ubingwa nini kinafuata?
Listen, Yule achana na huyo jamaa, yule shetani, achana na huyo. Huyo kwa sababu ukiangalia hata ninavyozungumza mdomoni unaona kabisa ile ni nini? Ni kasehemu kaka amejichagulia na amejipatia umaarufu kupitia kwa sehemu. Lakini unapozungumza na mtu ambaye amefika form 6, mimi nimemaliza form 6. Hii ni back to back, hii inaitwa nini? Google. Kwa hiyo ninapozungumza na media kubwa kama hizi naongea fact. Kaka nimeongea nini hapa? Usimonielewa?
Ubingwa kama wewe una asilimia 99 za kuchukua ubingwa, ikatokea watani wakapindua meza kibabe, nini kitafuata kwako?
Narudia na nakuahidi. Naahidi kwenye Lokoma TV na hii muhisefu, kwa sababu brother, tutakutana Mkapa, tutakutana hapa, hunikimbii popote, nitakufuata hata nyumbani kwako. Nasema hivi, nikishinda dhidi ya Azam Jumapili pale Lupaso rasmi nitakufuata kaka. Yani hata nikimbie vipi nitakufuata. Brother, nani atakayemfunga mpaka kengere kwa performance ile? Hizo pointi 7 kaka, nani? Na mimi nasema hivi, kila mtu acheze mechi zake. Kila mtu afanyaje? Amalize mechi zake. Na kaka, mimi nasema hivi, nikifunga, nikimpiga Azam, na Azam bila Dube ni sawa sawa na kichwa bila miguu, ni sawa sawa na gari bila tairi, ni kitu ambacho hakiwezekani. Dube ndo striker, Dube ndo engine ya nani? Ya Azam. Dube hayupo. Sasa unategemea mimi Feisal atanifunga? Feisal ninamjua nje ndani. Umeshanielewa? Amenisaliti. Tangu amenisaliti klabu yangu leo imefika kwa mara ya kwanza, imefika robo finali. Kwa mara ya kwanza nilienda finali, Feisal yuko benchi. Kwa mara ya kwanza naongoza ligi, Feisal hayupo. Yanga ni kubwa sana. Unavyozungumza Yanga tuwe na heshima. Huyu ndio bingwa mara 29, anaenda kuchukua ubingwa wa mara 30. Simba amechukua ubingwa mara 23. Tumempiga mechi katika timu ambayo tumepiga magoli nani mechi nini kuifunga mara nyingi ni Simba. Simba ndo mechi, ndio timu ambayo tumefunga magoli mengi. Hakuna klabu yoyote Tanzania ambayo tumefunga magoli mengi kama Simba. Huyu ananitania mimi kwa lipi? Ananisema mimi kwa lipi? Hizi mic mnavyoita wa mashabiki, hivi wanasema nini kuhusu Yanga? Nikuulize swali. Kwa nataka nikwambie heshima ibaki kwa heshima. Mimi naheshimiwa kwa result. Naheshimika kwa result, siheshimiki kwa mdomoni.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.